Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala licha kuwa watu wanamwandama sana, kina Mwijaku wanamsema vibaya kwamba ajifundishe kuvaa kwa sababu aliaibisha sana siku ambayo ilikuwa ni usiku wa Marioo, the kid you know. Lakini yeye hataki kuacha kuendelea kuvaa na kufanya maisha yake mwenyewe kwa sababu usimpangie jinsi ya kuishi. Yeye ni maisha yake hayo na wala sio shida zake, anakwambia. Kwa sababu alichokiongea Mwijaku ni kwamba alikuwa amevaa nguo ambayo ilikuwa imeachia mgongo wazi, alafu matiti pia ilikuwa kama vile hajabustiwa vizuri kama inavyotakiwa kuwa. Lakini pia wakisema kwamba umri wake na vitendo ambavyo anavifanya sio vizuri, kwa sababu kwenye show ile alikuwepo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, lakini yeye akawa anapanda mpaka jukwani akiwa katika muonekano ambao kiukweli si mzuri, muonekano ambao sio rafiki kwa jamii. Lakini sasa Kajala bana ameona siwe tabu, kwa sababu kama mlikuwa mnaongelea ile nguo ambayo nilikuwa nimevaa mgongo ulikuwa wazi, basi tena ninarudia tena kuvaa nyingine. Akiwa zake kule Dubai, kumbe alivaa nguo moja hivi makini, akawa amejiachia kwelikweli, nguo ambayo pia inaacha mgongo wazi. Na kuna video moja hapo ambayo kaipost kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza. Na hapa anakuambia yeye usiombe msamaha kwa kuwa wewe, kwamba eti kwa sababu nilikuwa nimevaa nguo ile na mimi niliamua nivae vile, nimependeza mimi mwenyewe najiona nimependeza, nikavaa nguo kama ile. Lakini anajitokeza mtu ambaye hana uelewa, anaanza kukuongelea vibaya. Kwa hiyo eti mimi nianze kuomba msamaha, oh bana nilikosea kuvaa ile nguo. Akamwambia kwamba never, usiombe msamaha kwa kuwa wewe, kwa kuamua mimi nimeamua niishi maisha haya, halafu ukifanya kile kitu ukikosea watu wakikusema tena uanze kuomba msamaha. Anakuambia never apologize for being yourself. Sasa tuangalie video hii ambayo Kajala Masanja ameweza kuiposti, wakisema kwamba ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba yeye hajali hata wanavyomsema na hawezi kuomba msamaha kwa sababu kaamua kuwa yeye Kajala Masanja. Tuangalie kwanza hiyo video. Tumetoka angalia video hapa, huyu akaja kusema kwamba bado unaachia mgongo wazi Kajala, kiukweli haujiheshimu. Sema picha na video vitu viwili tofauti. Anyway, ufiche ndala basi. Wasi kwamba comment jamani, ka binadamu sasa, mtu anaenjoy maisha yake mwenyewe, kisa umri umeenda mnaanza kumpangia jinsi ya kuishi. Kila mtu ana maisha yake, tuacheni makasiriko. Unasema umechoka shoga, haina hata nuru, umefubaa tangu umeachika, tako limeisha. Sasa ulikuwa na kijana ambaye alikuwa anakufanyia kila kitu kizuri, ukaamua kumwacha. This time around naona unalazimisha furaha uonekane uko sawa, lakini you are not happy at all. Kwamba analazimisha furaha mwanadada Kajala Masanja, lakini hana furaha kama ambavyo tunamfahamu. Wasema kishundu kinazidi kuwa kikubwa, kwenye ukweli lazima tuongee. Ukiwa single una enjoy. Wasema Kajala kujibenua basi umeshakuwa sasa. Mrudie Muumba wako, mpende sana Mungu, fanya ibada, kwa sababu yote hayo unayoyafanya ni ujinga mtupu. Yote unayoyafanya wala hayana faida. Unajaibisha tu na kuonekana ni mama wa hovyo. Lakini ungetulia ukamlea mwanao vizuri, ukamfundisha maadili mema, basi ungekuwa ni mama ambaye ni bora kabisa kuwahi kutokea. Unasema kwamba kuna kufa dada, vifo vya ghafla vipo, usijisahau ukaanza kufanya mambo ya ajabu pasipo kujua kwamba kesho yako ipoje. Wanasema kwamba wow, welcome to USA, uje uenjoy pia na huku. Wanasema kwamba ila wanaume tunaonekana ni maboya. Mimi bila shaka sana huyu dem, ila sijui kama wenzangu wamechoka kuitazama hii sura kila day. Haya mambo kwa kweli mimi yananichosha kwa kweli. Mwanamke huyu bana wala hajiheshimu wala habadiliki, Toka tumemfahamu amekuwa ni mtu wa mitandao, ni mtu wa ovyo ovyo sana. Unasema kama litoto kumbe jitu zima, akili halina ila na mke. Unasema uchumi wako umeporomoka, sio wa fedha wala wa kifua. Unasema kwamba wewe umri wako ushaenda, ungetulia tu, ungefanya maisha yako, sio kujibizana na watoto mwaka 2000. Tafuta connection za tamthilia, piga kazi, kula matunda yako, ushakuwa mama. Vijana tumekupigia tayari sana. Wanasema kwamba ni kweli kabisa. Wanasema kwamba anataka namba za mganga kutoka kwa Sumbawanga, mganga mzuri wa Zuchu. Wanasema ubibi umeshakuandama lakini hutaki kujua kwamba umezeeka. Kwa sababu Mwijaku alisema lakini na anaficha kwenye video, lakini sasa hauna uzuri wowote, achana na hizi mambo kabisa. Wanasema maziwa makubwa mpaka unayashika, maskini wa Mungu. Wanasema kwamba akili inataka mwili, hautaki ndugu yangu, uso umeshashuka, chumba na sebule tayari, umeshakuwa ni mtu wa hovyo sana. Wanasema kwamba sasa hivi nafikiri ni muda sahihi wa kutubu dhambi zako. Hayo mambo ya kukaa uchi mwachie Paula. Huo mwili wako unachokifanya mbinguni ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kajala, tulia, achana na mbambamba, tulia kabisa. Wasema kwamba kikazi kizazi kinaelekea kujifunga, okay? Miaka 45 hiyo bado miaka mitatu tu. Wewe ni bibi, umri umeshaenda. Kama ni shamba basi limeshakosa walimaji. Tulia kwa Mwenyezi Mungu, mrudie Allah. Basi kwamba Kajala tulia. Rajabu dada Harmonize, Rajabu dada Harmonize, mtu mwema au jamani, katika Kiswahili kama Kichina kieleweki. Wasa kwamba wewe naye tayari umri umeshaenda, acha kujishebedua, waachie watoto wadogo. Kina Paula ndo wakati wao, lakini wewe umri umeshakwenda. Kwa hiyo ni bora ukaachana na hizi mambo kabisa. Ni bora ukaachana na hizi mambo za kujifanya wewe ni gwiji wa haya mambo. Tulia kabisa dadangu, achana na hizi issue kabisa. Kwa watu wengi wanamshauri sana Kajala, umri wake umeenda. Kwa maana yake umri ukienda mtu asienjoy maisha. Kwa maana yake asiishi maisha ambayo anataka kwa sababu umri wake umekwenda. Yeye kwa upande wake anaweza kajiona yuko sawa na anaenjoy maisha na anajua kabisa hakuna kitu chochote ambacho mimi kinaweza kaniharibia maisha yangu, future yangu, kwa sababu tayari kama kuishi naishi, nakula, nafanya kila kitu cha kwangu na enjoy. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kaja akanipangia jinsi ya kuishi. Kwa Kajala Masanja, hata kama watu wataongea nini, sidhani kama anaweza kabadilika leo au kesho awe jinsi mnavyotaka nyie, kwa sababu kama kumwambia ameshamwambia sana, kama kuongea watu washaongea sana, lakini still anaonekana yuko stagnant, yuko vile vile. So siamini katika kubadilika kwake. Japo inawezekana kubadilisha na maneno ya watu, lakini ni kwa asilimia chache sana. Kwa asilimia chache sana. Sijui una maoni gani jamani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unajipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, atatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunapost inakuwa mtu wa kwanza.